Isaac Stumaila na hii ni Moz Public TV na tuko naye hapa KEYLIGHT, mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kwenye sanaa ya hapa nyumbani. Tumemwona kwenye Malombe na tumemwona kwenye Upofu. Ngoja tupige naye story kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na sanaa yake na vitu kama hivyo. Brother, mambo vipi?
Safi mzee.
Inakuaje?
Ah, twamshukuru Allah.
Labda watu ni mara yako ya kwanza kwenye Moz Public TV na unaweza kuwafahamisha unaitwa nani na mambo kama hayo.
Mimi natumaini kwenye Moz Public TV si mara ya kwanza, lakini ngoja ni wale wageni kidogo. Mimi kwa majina naitwa Masa Jacques, lakini sasa hivi napenda mtu akuniita Masa KEYLIGHT wa Bwake. Yeah.
Vizuri sana. Labda tuanze hapa nyuma kidogo, safari yako ya sanaa ilikuwaje kuwaje mpaka ukadumbukia huku na ukaendelea kufanya kama hivi unavyofanya?
Bro, ni safari ndefu kwa sababu kwanza babangu mimi mzazi, yani alizaa watoto wenye vipaji, kwa kila mtu akawa amedumbukia kwenye kipaji ambacho anachokiweza. Mimi yani kuanzia watoto wangu ya mimi ni mtu ambaye nilipenda sana sana na nilijumuika kwenye mambo ya sanaa, lakini bado yeah, lakini Mwenyezi Mungu alisaidia, nilikutana na mtu fulani, huyo mtu fulani akawa amenipiga tafu, yani ni mtu ambaye namwombea mema mbele ya Mwenyezi Mungu hakika.
Oh, mpaka sasa labda umefanya ngoma ngapi ambazo unaziamini sana wewe, au tumefanya movie ngapi ambazo unaziamini sana?
Movie zipo nyingi, lakini sasa hivi ambao naiamini sana na ambao napendelea sana kuiamini. Ah bro, movie ni nyingi lakini sasa hivi ni Malombe. Yeah.
Ni moja kati ya movie ambazo zimefanya vizuri hapa nyumbani, na ni kipi ambacho labda uliona ulifanya mle cha kusisimua ambacho wengine wanajivunia labda?
Bro, kwanza mi mwenyewe nilijituma. Halafu kwenye movie hiyo nilikuwa na hisia ambayo ilikuwa inanituma tu. Yaani nahitaji kila casting yawe mimi. Halafu na kitu ambacho kilisababisha kabisa hata mimi mwenyewe nipende casting zangu ni pale kwenye mke wangu mimi alivyokuja kuchukuliwa na mnyamacha, nikasema kwamba Bwana ametoa na Bwana ameleta. Ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe kabisa huwa kinanigusa moyoni. Yeah.
Vizuri sana. Watu wanataka kufahamu labda K, kwa hapa nyumbani labda upo kwenye kundi gani? Maana tumeshakuona kwenye makundi mengi sana unafanya movie. Mpaka muda huu umebaki kwenye kundi gani?
Ni kweli. Ya, kwa sababu kipaji changu mimi ni sanaa. Na hivyo kweli nilishapambana na kundi nyingi sana. Ila mimi sasa hivi kundi yangu pendwa ambao sasa hivi nataka kabisa kudumu nayo, Revolution Empire. Yeah.
Kwenye Revolution Empire labda una miaka mingapi au una miezi mingapi huko?
Kwenye Revolution Empire sasa hivi na takriban hata miaka miwili, sema tu pamoja na magonjwa na mambo ya familia, safari nini na nini, lakini na miaka miwili.
Mpaka muda huu labda kuna tetesi fulani tulizisikia hivi kuhusu kundi ambao ulikuwepo zamani na kama bosi alifanya kitu hivi, labda tungepata ufafanuzi kutoka kwako labda.
Bro, hizo ni changamoto za kazi. Kiukweli ni kitu ambacho kiliniuma sana kwa sababu kundi ya Kirui Film ya bosi wao tuliongea naye ambao anaitwa RK. RK hapa nyumbani kuna RK Media, na hiyo RK Media inatumika kazi, lakini nahisi itakuwa imesimama. Nahisi maana sifuatiliagi tena mambo yake. Yaani bosi ambaye nilipenda kufanya naye kazi, lakini ndani yake kuna utapeli. Na mimi hayo mambo mimi siyatakagi, kwa sababu wasanii ambao tulikuwa nao ni watu ambao walikuwa wananiamini mimi, na ni watu ambao walikuwa wananifuata mimi, na ni watu ambao niliwatengeneza mimi kama mimi. Umeona? Alafu tukafanya kazi, ikabidi tuje kuingia kwenye mkataba wa kusema kwamba mzee, hutowalipa wasanii maana huwezi kumlipa msanii. Lakini kuna ile kidogo ili msanii hajisaidie kimaisha. Lakini tulifanya kazi ambazo zilifanya vizuri. Umeona? Nilifanya kazi naye ya kwanza kwenye director wangu wa Kirui Film, kazi ambayo inaitwa Tamaa. Yeah. Na hiyo Tamaa ilifanya vizuri mtandaoni kabisa. Hata yeye mwenyewe ni shahidi, lakini hakuwahi kutuma hata mia ya msanii. Sio anilipe mimi kikazi kama director, hapana. Lakini ule umati ambao ulikuwa unanifuata mimi ulinichukulia kwamba mimi ndio niliwakula hela. Lakini nikamwambia kwamba hapana, mimi sijamtapeli mtu mia hata moja. Ijapokuwa bosi yeye mwenyewe RK Film au RK Media, kwa sababu kundi yake ya filamu inaitwa Kirui, lakini huko kwa media anaitwa RK Media, lakini jina lake kamili anaitwa Heritier.
Na ndio kwa maana akaita media yake RK Media. Jamaa ni mtapeli. Ya, naweza nikawashauri hata wengine wenzangu wasanii kwa anayetaka kufanya kazi naye, afanye kazi naye kwa moyo wake, lakini mimi kwa upande wangu huyo jamaa ni tapeli, ni bosi lakini ni mtapeli. Ya.
Ndio, labda unalipi sasa la kuwaambia wale ambao wanakufuatilia na ni shingapi labda au wamekutapeli kwenye filamu ngapi na vitu kama hivyo?
Unajua kwenye utapeli kwanza inatokana na kazi ambayo tulifanya naye, kwa sababu tulifanya naye kwenye hiyo kazi ya tamaa. Kweli alituma budget ya chakula, mambo yote yakadhalika, maandalizi, lakini kwenye hizo hela za wasanii, yani naweza nikasema kwamba sasa hivi hela ambayo aliikula ya wasanii haiwezi kukosa hata kwa 300,000, kwa sababu angalisho na sehemu ambayo nina watu zaidi ya 25 na wabeba mimi kama mimi director, alafu wenyewe wananikubali mimi kama mimi. Umeona, niliwatoa mwanzo mpaka kuja kufika nao wanaanza kuonekana kwenye mambo ya filamu ni mimi, alafu bosi aje nifanyie kimoja kitu cha utapeli. Mimi naita ni utapeli kwa sababu kuwadhulumu wasanii hela yao takriban hata 300,000 mzee. Yeah.
Ndio, labda ni kipi ambacho unashauri mabosi wengine labda kwa upande wako ambao wana manage labda mfano kuwa ambako uko kwenye Revolution Empire na vitu kama hivyo?
Mimi mabosi ambao wanafanya kazi na ambao naweza nikawashauria, cha kwanza wawe na imani na watu wao, kwa sababu mtu anapofanya kazi kuna majukumu mengi, alafu kuna mambo mengi yanatokea location. Kwa hiyo ukishafanya kazi na wasanii wamekutumia kazi, angalau jitahidi. Mimi najua kwamba hatuwezi tukalipana, lakini tunasaidiana. Na kwa ile kusaidiana, angalia usiwe na moyo kama huyo mwingine ambao tulifanya naye kazi wa Kirui Filamu. Hapana, uwe na moyo wa kujitolea kama ubinadamu, kwa sababu mtu amejitoa kukufanyia kazi, alafu mwisho wa siku unashindwa hata kuongea naye ujue kitu gani ambacho kinaendelea, inakuwa sio vizuri. Yaani mtu fanya naye kazi, kuwa naye na malengo mazuri kidogo inasaidia kwenye familia na kidogo inasaidia kwenye kazi, sio kwamba eti unaweza ukamlipa sana au aje, hapana. Lakini bosi, angalia kitu kimoja, watu wako wanafanya kazi, wakishamaliza kazi bwana, ogeni kidogo na sabuni, hiyo inasaidia. Na hakuna siku ambao wasanii watasimama kwenye media kama mimi nilivyosimama kwa sababu ya kumwambia RK au RT kile kitu ambacho alichokifanya. Hapana, no, haiwezi katokea, kwa sababu wasanii wanaridhika na wewe bosi unaridhika.
Labda tuulize mpaka muda huu Kirui Filamu inaendelea ama vipi?
Kiukweli imelala. Kiukweli imelala kwa sababu kuna project ambayo baada ya sisi kuandaa hiyo project ya tamaa, kuna project ambayo tulikuwa tumeiandaa ya kusema kwamba tutakuja kutoa filamu nyingine ambayo itachukua episode 50, na kweli kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu alinipatia haikunigharimu siku 4 nikawa nimeanza kufika kwenye episode ya 50. Lakini nilivyokuja kuangalia tunapoelekea na mpaka sasa hivi nilishindwaga, lakini hiyo kazi itafanyiwa siku moja. Ya, ila sio kwake, hapana, maana amelala na siwezi kufanya naye kazi tena kwenye maisha yangu, hapana.
Hapa nyumbani kuna wasanii wengi wa kiume ambao wanafanya vizuri kwenye sanaa. Ni yupi ambaye unamkubali tukikuacha wewe?
Kweli kabisa Gatuso.
Ndio.
Ya.
Oh, ni kijana mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri. Ni kipi ambacho kinakufurahisha kutoka kwake?
Kwa sababu ni mtu ambaye anaelimisha, anafurahisha na kuburudisha jamii yoyote ile, kwa wazee hadi kwa vijana hadi kizazi cha sasa hivi tunaburudika na Gatuso. Hata mimi umoja kabisa nampongeza kwa kazi yake. Yeah.
Okay, vizuri sana. Kwa upande wa wanawake je, inakuwaje hii?
Kwa upande wa wanawake, unajua wanawake wanafanya kazi nzuri sana, lakini bado kwa taswira yangu mimi bado. Yeah.
Yaani kwa wote ambao ushafanya nao kazi hujaona hata mmoja ambaye amefikia percent 50?
Inawezekana, lakini kwenye akili yangu nikawa bado sijamchagua kusema kwamba huyu anastahili. Yeah. Yeah.
Vizuri sana. Na labda nyewe watu wa filamu labda huko kwenye muziki hamfuatiliagi sana?
Kwenye mziki nafuatilia sana. Yeah.
Umeshachukua labda aliko za uzinduzi wa albamu ya Fighter labda?
Bado. Bado sijachukua.
Kwa nini sasa wauni wanasemaga unafelia wapi?
Kwa sababu unajua ni kitu ambacho kinaenda na mpango bro. Mimi ni kweli aliko yake nimeiona na nimeisambaza sana, nimeisupport kabisa, lakini kipindi aliko zake zimeanza kusambaa na wakanitumia aliko zake nyingi, Director Spy amenitumia, Sebastian na watu wengi tu, lakini hata mimi mwenyewe pia nimemsupport kwa kusambaza na kadhalika.
Lakini mimi sikuwa sawa kwa mambo ya magonjwa, lakini natarajia siku hizi mbili tatu kusema tu tuna mambo ya location na mambo ya location yanatubana sana. Siwezi nikaenda kuchukua aliko alafu nisije kuonana naye au nisije nikaenda kuweka ile aliko kwamba nimefika na kipindi nipo location nitakuwa nimemkosea. Yeah.
Okay, vizuri sana. Na hapa kwetu kunafanyika vitu vingi sana. Ni kipi ambacho unacho cha kushauri wasanii wenzako wengine hapa kwenye sanaa ya hapa nyumbani?
Sanaa ya hapa nyumbani kwanza ni nzuri kwa sababu angalia kitu ambacho kinaangaliwa na wazee wetu, alafu mzee yani anainuka alipokaa na kukwambia kwamba mwanangu pambana. Ni kitu ambacho kinatubariki sana, na kitu ambacho naweza nikawaambia tufanye kazi za kutuweka usawa na maisha yetu. Ya, kwa sababu kuna wengine nahisi kama wanakurupukia kazi, unajikuta bado ndo ameanza lakini mambo yake hayaeleweki. Yani unakuja kusikia mziki wake au utamani hata kuweka alipo mama yako. Mimi katika maisha yangu ile sipendagi hapana. Yeah.
Okay, tuseme tu neno moja kwa mashabiki zako pia na mashabiki wa Moz Public TV.
Kwanza nataka niseme kwamba kwa mashabiki wa Moz Public TV, jamani, mwenye kulala kusubscribe, kulike na comment kwenye channel ya Moz Public TV atakuwa afuatilii vipindi vinavyotoka kabisa, kwa sababu hapa nyumbani kwetu hamna TV inayotoa vipindi vya wasanii wetu zaidi ya Moz Public TV. Na mashabiki zangu, ngoja niwaambie kwamba nawapenda sana. Alafu mzidi kufuatilia kazi zetu, kusubscribe, kulike na kucomment hivyo hivyo, na kazi soon tutakuwa location na mambo mengi yanakuja. Yeah.
Okay, niseme tu asante kwa kuchagua Moz Public TV, nikutakia siku njema.
Asante.